Nilisema kuna wito wa mtu na kuna wito wa jumla. Wito wa jumla ni ule ambao kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo amefanyika mtoto wa nani? Anayemwamini Yesu na kubatizwa anafanyika mtoto wa nani? Wa Mungu. Sasa ule wito wa jumla ni wito wa wokovu. Sisi sote tumeokolewa. Achana na yule wito binafsi wa kupewa huduma, huyu tofauti, huyu tofauti, huyu tofauti. Na nimesema huduma hizi zote tunapaswa kufahamiana. Na wakati mwingine ukiona hata mtoto unaweza ukamzaa wewe mwenyewe, lakini unakuta namna ambavyo Mungu amemtengeneza kuna kitu cha tofauti amekiweka ndani yake. Kwa wazazi makini huwa wanaanza kumlea mtoto huyo, kumkuza kwenye hilo eneo vizuri na kumtia moyo, kumwambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu wito wa jumla, hebu tuongelee twende hapa tuongee juu ya matokeo ya huu wito wa jambo la kwanza, tutaona maisha yaliyobadilishwa na Mungu. Tutaona maisha yaliyofanya nini? Badilishwa. Katika Korintho wa kwanza sura wa Korintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, 5:17, neno la Mungu linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Huyu mtu ambaye ameitwa na Mungu, ameokolewa na Mungu, amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yeye mwenyewe, yeye amekutana na Mungu, yeye mwenyewe. Unajua, nasisitiza hapa, unajua kanisani kuna watu wanakuja kwa sababu amezaliwa humo, na mara nyingi huwa inasumbua sana kuokoka mtu akizaliwa ndani ya kanisa. Sasa mi baba yangu mchungaji, mi baba yangu mzee wa kanisa, mi baba yangu anasali, mi baba yangu mwalimu wa kwaya, mama yangu sijui mwanakitulano, yani anakaa ndani ya kanisa kwa sababu wazazi wake wako humo, yaani Kristo wazawa. Lakini kuna wengine wako ndani ya kanisa, mwenzi wake ndiye anayeabudu hapo, na anasema mimi mke wangu anafurahia sana kama anasali. Kwa hiyo anakuja kanisani kumfurahisha nani? Lakini sio yeye mwenyewe amekutana na Yesu. Mwingine mme wake. So mume anasema sitaki kukuta mtu hapa nyumbani, wote kanisani. Kwa anakuja kwa amri ya nani? Ya mzazi au baba au mme. Ndio yeye anajikuta ameenda wapi? Lakini yeye mwenyewe ushirika na Yesu hana. Kwa mimi naongea na watu ambao wamekutana na Yesu, kuna matokeo yataanza kujitokeza ndani ya maisha yao. Hawatakuwa tena na maisha ya kale, watakuwa na maisha mapya. Kila siku unapowaona unaona kuna vitu vya kimungu vinazaliwa ndani yao, kuna vitu vipya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini jambo la pili, hawa watu wamepatanishwa na Mungu. Hawa watu wamepatanishwa na nani? Na Mungu. Tusome mstari wa 18 pale pale Korintho wa pili hapo 5:18. Neno la Mungu linasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyepatanisha sisi, aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Haleluya! Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo, aliupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametuita, ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mtu aliyeitwa na Mungu katika wokovu na utakatifu. Tumesema jambo la kwanza, atafanyika kiumbe kipya. Yaani ya kale yanapita, mambo mapya ya utakatifu yanatokea, mambo mapya ya huduma yanatokea. Alikuwa na hasira zamani, hana hasira tena. Alikuwa na kiburi zamani, hana kiburi. Alikuwa mlevi zamani, si mlevi. Alikuwa mzinzi, si mzinzi. Alikuwa mwongo, si mwongo. Kwa sababu kuna changes zimetokea. Lakini jambo la pili tumesoma hapa Korintho wa pili 5:18 mpaka 19 kwamba huyu mtu anapatanishwa na Mungu. Mungu anakuwa sio adui yake, ni rafiki kwa njia ya maombi, kwa njia ya ibada. Kanisani sio kituo cha polisi. Amepatanishwa na Mungu, anasikia kiu ndani yake ya kukutana na Mungu kama vile ayala ayatamanivyo maji ya mito, kama vile mtu anavyokuwa na kiu cha kunywa maji, ndivyo moyo wake aliyepatanishwa na Mungu anakuwa na ile shauku ya kuwepo mbele za Mungu, kuwepo katika utakatifu wa Mungu, maana amepatanishwa. Hakai mbali. Mtu aliyepatanishwa hajioni kama ametengwa. Mtu aliyepatanishwa na Mungu atakuwa karibu na Mungu.